Kingine kinachoniliza zaidi, nisingependa kuliona bara la Afrika likiwa hivi. Tunaoishi ni kama mbwa wa vilabuni wanaotegemea kurushiwa mifupa baada ya walevi kula nyama, huku tukibondwa na mawe ya walevi na wenye vilabu. Na unayejaribu kufafanua kwamba binadamu hautakiwi uwe hivi, unafinywa kisawasawa ama unarushiwa matusi kwamba hujasoma. Unaweza ukatwambia nini wewe? Haujui mambo ya nchi yanavyokwenda, na hapo ndipo wengi wanaporudi nyuma. Ila mimi ninachojua, tunazaliwa tukiwa miungu kamili. Hata usipokuwa na propaganda ya mzungu anayoita ni elimu, bado naweza ukanyosha mambo. Mimi naona yanawezekana, na hakuna wezaye kunizuia, ila nimetanguliwa miguu. Uwezekano wa mambo kuwa umebaki kwa Mungu pekee.
Hayakuwa ni mapenzi yangu kupita kwenye eneo hili.
Kupita, kupita, hayakuwa ni mapenzi yangu
Hayakuwa ni mapenzi yangu kupita kwenye eneo hili.
kupita, eneo la kutanguliwa nguvu hivi
Hayakuwa ni malengo yangu kupita kwenye eneo hili.
kupita, lenye ukakasi hivi,
Hayakuwa ni malengo yangu kupita kwenye eneo hili.
hayakuwa ni malengo yangu. Anganga Mola wajua kweli.
Yeah. Niseme maneno haya ambayo ningetamani miongoni mwa klipu na maneno nimewahi kusema, unayotakiwa kushare, kutafuta kila namna asikie mtu wa aina yoyote na wengi iwezekanavyo. Basi klipu za aina hii unatakiwa ushare, kwa sababu ndio unaweza ukawa ukombozi wa kweli kwa Mwafrika, kwako, kwa familia yako, kwa ukoo wako, kwa wazazi wako, kwa watoto wako. Taito yangu inasema hivi: asipotokea mtu atakayefuta 80% ya sheria, miongozo, taratibu, kanuni, ajira, wizara, Afrika isitarajie nafuu mpaka mwisho wa dunia au mpaka wazungu watakapoangamiza zaidi ya 80% ya Waafrika na kisha wao wenyewe kuishi dunia nzima peke yao. Narudia tena, asipotokea mtu atakayefuta 80% ya sheria zilizopo, 80% ya miongozo iliyopo, 80%, zaidi ya 80% ya taratibu zilizopo, zaidi ya 80% ya kanuni zilizopo, zaidi ya 80% za ajira zilizopo, zaidi ya 80% za wizara zilizopo, Afrika isitarajie nafuu mpaka mwisho wa dunia au mpaka wazungu watakapoangamiza zaidi ya 80% ya Waafrika na kisha wao kuishi katika dunia yote peke yao. Narudia tena kukwambia, klipu hii ni moja ya klipu inayotakiwa kushare sana, kwa sababu utakuwa moja ya kiumbe wa ajabu sana kuishi kwenye dunia ambayo watoto utakaozaa na wajukuu watalaumu sana kama baba aliwahi kuwepo na alikuwa sababu au aliacha mambo hivyo ambavyo watoto husika watakuwa katika majuto, mateso, maumivu, uchungu wa namna mbalimbali. Tumeharibikiwa, lakini kwa kuwa tuko hai tungepambana kutafuta kujinasua, hata kama inaonekana ni kujichosha, ni kama haiwezekani. Niwaambie ndugu zangu wabunge, kwamba hapo katika mengi mnayojadili mnapiga ni makelele tu. Kutoka ndani ya mioyo yenu mnajua fika kuwa hakuna kitakachobadilika. Mnapiga makelele tu na kutimiza wajibu wenu wa kuhalalisha kuila nchi. Mnapiga makelele tu na kuonekana mmefanya bra bra popote ili muendelee kuila nchi. Ukweli wa mioyo yenu mnafahamu katika mengi mnayopigia kelele hakuna mabadiliko yatakayotokea. Mnafahamu fika kupanda kwa gharama za maisha. Kwanza kiubinadamu, sikiliza tu moja kwa ajili nimesema kwamba tukisema vitu vimepanda hususan chakula, mbona wakulima wanaouza chakula hiyo ndo nafuu kwao? Kibinadamu katika maeneo mengine yote gharama za vyakula zilizopo si kubwa kuliko mahali pengine popote. Shida ni kumudu maisha kwa watu, kwa sababu Mungu aliweka rasilimali za kuweza kufanya kila mtu aweze kuishi kwa nafasi, kwa uhuru mkubwa na kwa kujitosheleza. Isipokuwa rasilimali hizo hazitumiwi na watu wote, zinatumiwa na watu wachache kwa mujibu wa sheria, taratibu, kanuni, miongozo iliyopo. Ukweli ni kwamba bidhaa hususan za vyakula na nyingine zote si kana kwamba ziko juu kuliko nchi zingine ambazo watu wao hawapigi kelele hizo za maisha yako juu, vitu vimepanda. Na vitu viko sawa tu, ila vile alivyoviumba Mungu ambavyo ndio vinaweza vikafanya mwanadamu akaishi kwa kujitosheleza, hivyo ndivyo vinatumiwa na watu wachache kwa mujibu wa sheria, taratibu, miongozo, kanuni zilizowekwa na wazungu kwa kusudi la kuumiza wengi na kunufaisha wachache. Na niwaambie ndugu zangu wa bunge kwamba kila anayejadili kuiokoa nchi ndiye anayeila nchi. Kwa mujibu wa taratibu, sheria, miongozo iliyowekwa, tumewekewa mfumo ambao anayejaribu kuiokoa nchi, anayejaribu kuiokoa nchi ndiye anayeila nchi. Yaani automatically unaposema mimi nchi viongozi wanaharibu nchi, mimi naweza yani saa hiyo hiyo anapoongea hivyo anatafuta mlango wa kuila nchi, ama anakuwa anaila nchi. Basi na wewe mbarikiwa. Mimi ona kama kuna posho yoyote inayonijia kwa sababu hii. Mimi kwa sababu hii nimepata hasara ya mtoto wangu, na mimi mwenyewe gereza ndio mahali ambapo wahusika wanaona ni mahali ambapo nastahili kuwepo, hata kama niko hapa nilipo, hata sijui, kwa sababu nina likesi ambalo sijui miguu yake, mikono yake, yani sielewi, yani hata mtu kukushtaki unaabudu, unaendesha taasisi, unaachisha watu ulevi, bangi, unahimiza watu kufanya kazi bila kibali. Hivi jema mtu anapolifanya bila kibali, utamkamata na kumtia ndani? Mtu kalikuta ajali, watu wameminywa na gari, watu wanateseka, akakuta watu hawana chakula, kawapa chakula ili wasife. Wewe kwa mujibu wa sheria, taratibu, kuna kanuni na miongozo, unamshika, unamtia ndani, unamshtaki jamhuri ya mshtaki. Lakini nafahamu kwa vyovyote vile kuna zaidi ya hayo. Nimeachwa, ni wanasema si ni kwa huruma, wamenihurumia, Ila mimi nachojua, siishi kwa huruma ya mwanadamu, naishi kwa sababu nafanya mambo ambayo mwanadamu alitakiwa ayafanye. Kama ni kwa huruma, naishi kwa huruma ya Mungu. Asiwepo mwanadamu, nishasema, nasema tena, asiwepo mwanadamu atakayesema yeye ndo aliyeniacha niwe hai, yeye ndo aliyeniacha niwe hapa nilipo. Yaani wewe kama ndo uliyeniacha, fanya hilo unalotaka, ufanye hilo unalotaka, lakini asiwepo atakayejivuna kwa habari ya maisha yangu. Asiwepo. Mungu ndiye aliyeruhusu kuondoka kwa mtoto wangu, aliruhusu, ameruhusu kwa sababu zake. Angeweza kuzuia, otherwise mimi nisingeweza kufika, hata mtoto wangu asingeweza kufika hata miaka aliyofika, kwa sababu ya watu wanaowaza mabaya juu ya maisha yangu. Amekuja kuruhusu mwanangu aje aondoke kwenye wakati huu, kwenye umri huu aliyokuwa nao. Ameruhusu mimi niwe hapa, ameruhusu niwe na maumivu haya. Kwa hiyo siishi kwa huruma ya mtu. Usiwepo utakayesema tumekuacha tu, tunaweza kukufanyizia. Fanyiza hayo unayotaka kufanya. Fanyiza hayo. Sasa sio hoja yangu hiyo. Sio hoja yangu hiyo. Ila nimesema asipotokea mtu atakayefuta 80% ya sheria zilizopo, 80% ya miongozo, taratibu, kanuni, ajira, wizara zilizopo Afrika, msitarajie nafuu ya aina yoyote mpaka mwisho wa dunia, ama mpaka wazungu watakapowaangamiza 80% ya Waafrika na wao kuishi, kwa sababu hiyo ndo ajenda yao. Ndo maana wameweka hii system na hii mifumo iliyowekwa. Niongee jambo ambalo linaweza likawaudhi baadhi yenu, kwa sababu wengi wenu mmejaza makaratasi vichwani, mmejaza makorokoro na maskrepa. Sasa niwaambie lile msilolitaka, sababu kipande kikubwa amulitaki, napo ni kishabiki tu. Umeona mtu mmoja alikuwa anahutubia mahali, alipotaja jina la Magufuli uwanja ulilipuka. Nilipoona wana Bwana Nyerere ikatajwa Magufuli, uwanja ulilipuka. Sasa inaonekana eti wawili watatu wa Chadema, wawili watatu wa CCM ambao kuna asali mnalamba. Sasa mtu akitamka Magufuli tu, hapana, huyo mbaya aliua sana watu huyo. Hey. Haya, mimi hamwezi kunizuia kutamka jema kwa sababu ya matusi mnaweza kutukana. Sababu nachojua hao watu waliokufa walikufa vipindi vyote. Wako watu walisambaratishwa na mabomu huko wakati wa Magufuli. Wako watoto wetu sasa hivi wamekufa hauko wakati wa Magufuli. Wako watu walimwagikiwa tindikali hauko wakati wa Magufuli. Wako watu waling'olewa meno bila ganzi hauko wakati wa Magufuli. Kwa hiyo isiwe tu kwa sababu ya asali mnayolamba basi tukomalie ujinga tu fulani na kutamka vitu ambavyo vya ovyo ovyo. Na kuna wakati nilisema kwa Magufuli mtumishi, nitatoa klipu ndani nichomekee tu Magufuli aliyekuwa mtumishi wa Mungu akiwa hai, ambaye ni mtumishi wa shetani baada ya kufa. Baada ya kufa ni kitu cha aibu kukitaja au kutaja wema wake. Unaona mpaka kina Anthony Lusekelo wanasema wakati wa Magufuli nani alikuwa anaongea? Akisema hii wote kimya. Unasema akina Lusekelo sio waliokuwa wanasema John Magufuli, John kaumweza mfupa uliomshindwa Kikwete, ulimshindwa Mkapa, ulimshindwa Mwinyi, ulimshindwa Nyerere. John akina Lusekelo, kina Anthony Lusekelo walikuwa wanashinda wanasifia Magufuli mpaka kaenda pale kamtengenezea na kalami na kabarabara, akasema tukuweke na kabarabara hapa, kakuja mpaka kanisani. Leo ni wa kumgeuka. Wahubiri wote waliokuwa wanasema Magufuli mtumishi wa Mungu, huyu ni askofu, ni zaidi ya rais. Leo hii kimya ni kama wale Yesu baada ya kufufuka wakatokea maaskari wakapewa pesa, akasema haya, pigeni kelele mwambie ameibiwa. Alafu wasiwepo wanafunzi wafuasi ambao watasema no, hajaibiwa, amefufuka. Mimi wanasema mimi ni sehemu ya wema wa Magufuli. Wema sio yote, wema. Bila shaka akiwepo Magufuli mlikuwa mnajua, mnaona mabaya mengine yakifanyika, nilikuwa nasema hili hapana.
Alipopigwa Tundu Lissu risasi, ni mhubiri mimi peke yangu niliyoongea, auaye kwa upanga atakufa kwa huo, ya kwamba hakuna kosa linalotakiwa mwanadamu atoe uhai wa mtu iwe ndo adhabu. Nikasema tuonyane, tufundishane, tuelekezane, ikiwezekana watu wengine tuletewe viongozi wa dini ili tuweze kuwashauri, lakini sio kumuua, kumvunja mahali popote. Halikuwa jambo jepesi. Ni mhubiri peke yangu niliongea, ni ishara kwamba eneo lile lilikuwa hatari sana kuliongea vile. Kwa hiyo mimi sipongezi, sisemi Magufuli mambo yote, nasema kwa mema mengi kuliko mtawala mwingine yoyote aliyewahi kuwepo. Nyerere mnamsifu, Nyerere alikuwa na mawazo ya kutaka kuleta, kuweka utu na usawa. Kuyatoa yale mawazo ni jambo lingine, kuyafanya yawe wazi. Hilo ni jambo ambalo Magufuli alikuja kwa mambo mengi. Ndio maana mna bwawa la Nyerere lilikuwa wazo likaja kuwa halisi. Kuhamisha makao makuu ya nchi ilikuwa wazo likaja kuwa halisi, na mengi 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 aliyoyafanya. Kwa hiyo mimi nasema wakati wengine mtaanza kupiga kelele na kuzunguka kwa sababu ya kulamba asali tu. Ni asali na moyo wako unajua. Ni asali, utaanza kuzunguka, Magufuli alikuwa dikteta, Magufuli aliua watu. Tutakuwepo watu na sisi tutakuwa tukitembea huku na kule. Magufuli alikuwa moja kati ya wazalendo namba moja. Alikuwa ni moja kati ya watu wenye uthubutu. Alikuwa ni moja kati ya watu wenye utu. Alikuwa ni moja kati ya watu waliokusudia kweli kabisa kuleta ukombozi wa kweli wa Tanzania na kwa Afrika. Utanifanya hilo unalolitaka, ila hiyo ni message sent and delivered. Huyu ndo mtu pekee ambaye naongea wazi wazi yale yale niliyoongea. Kama wanafunzi wa Yesu ambavyo Yesu akiwepo alisema hajanena kamwe mtu kama huyu. Walisema huyu ni mwema, walisema huyu ni Masihi. Alipouawa wakatokea watu wakasema ameibiwa na asiwepo wa kusema amefufuka na alikuwa mwema. Walitokea ambao walisema alikuwa mwema. Mimi ndo huyo. Sasa nasema jambo hili msilolitaka, kwamba Magufuli ndiye aliyetaka kuleta ukombozi kwa kuminya ajira. Kuminya ajira, na alichokifanya, ukitaka ujue Magufuli alikuwa anataka afute ajira nyingi na sheria nyingi na vingi. Ukiwafuatilia waliokuwa na sema, alinunua ndege, alijenga bwawa, alihamisha makao makuu na vitu vingi. Ukiwafuatilia, mimi nimeongea na mawaziri kadha wa kadha, nasema Magufuli vitu vyote vile alikuwa afuati sheria. Kwa Magufuli ni mmoja mtu ambaye alifanikisha vingi ambavyo leo mnajitanua navyo kinyume cha sheria, kinyume cha taratibu, kinyume cha miongozo. Sababu angefuata miongozo makao makuu ya nchi yasingehama, angefuata miongozo Bwawa la Nyerere isingejengwa, angefuata miongozo mambo mengi aliyoyafanya, mandege aliyoyanua, mameli aliyoyatengeneza, mabarabara na vitu kadha wa kadha asinge. Magufuli alilenga, unisikilize pointi yangu, alilenga kupunguza ajira. Ndiyo maana hakuajiri watu kirahisi, hakuajiri wasome wasomavyo, hakuajiri kirahisi. Mbili, hakuongeza mishahara. Nia na madhumuni moja, nia kubwa, alitaka watu waache. Alitaka wengi wa walioajiriwa waache, kwa sababu ajira zinazoitwa ajira sio ajira, sio ajira. Sasa utanielewa. Utanielewa, nilikuwa nakudokezea tu nikujulishe nia ya Magufuli, hata kama hakuongea. Hakuongea kwa sababu msingeweza kumuelewa, alijua mtaongea, mtaelewa tu kwa mfano. Maana alifukuza watumishi hewa, bado hakuajiri kirahisi. Alifukuza wa vyeti feki, hakuajiri kirahisi. Hakupandisha mishahara, bado hakuajiri kirahisi, kwa sababu tulizo nazo sisi si ajira. Unisikize sasa pointi kadhaa hapa. Wazungu wanaajiri wafanyakazi na wanaajiri wazalishaji, ila taratibu, miongozo, sheria, kanuni za Afrika, za nchi zetu zinatuongoza kuajiri wakwamisha kazi na walaji. Zinatuongoza kuajiri wakwamisha kazi na walaji. Kuna swala ambalo nimekuwa nikihoji mara kadha wa kadha ya kwamba Ofisi zinazokuwa mijini, zilizo mijini pote, raia wa kawaida, ni ofisi ipi ambayo ukiingia uzalishaji wako utaongezeka? Ni ofisi ipi ambayo katika ofisi nyingi zilizoko, huwa nasema maeneo mawili ambayo wananchi au wanadamu, wananchi wa Kiafrika wana matumaini nayo kwamba yenyewe anaweza akapata msaada wakati wowote na amewahi kupata msaada wenye tija, ni maeneo makubwa mawili ambazo hizo ndio wizara pekee ambazo ndio zilitakiwa zibaki. Eneo la kwanza ni majeshi. Majeshi yote, iwe watu wa fire, kuna mwanadamu ambaye kupata msaada na anajua anaweza kuja kupata msaada. Iwe watu wa uhamiaji, anajua amewahi kupata msaada na anaweza kuja kupata msaada. Iwe jeshi la polisi, anajua anapata msaada na anaweza akaja kupata msaada. Jeshi la wananchi, anajua amewahi kupata msaada na anaweza akaja kupata msaada. Eneo la kwanza ni majeshi ambayo inatakiwa nayo iwe wizara moja tu, kupunguza walaji na ulaji, na iwe na jitihada za uvumbuzi wa silaha na teknolojia yenyewe kwa ajili ya usalama zaidi. Eneo la pili ni afya, wauguzi. Hao ndo mtu amewahi kupata msaada na anategemea anaweza kupata msaada, lakini na wao ili wawe salama, kulikuwa na haja wawe ni watu ambao hata kama watakuwa na dawa, walete malighafi kutoka nje, wachanganye wenyewe kuifanya kuwa dawa inayotibu. Hivi inavyokuja imewekwa kwenye karatasi, tunabugia tu. Ndio maana kipande kikubwa cha Waafrika wanafia mahospitalini kwenye dawa zile zile zinazoonekana zimethibitishwa, lakini kwa wenzetu dawa za aina hiyo hiyo zinazoitwa hivyo hivyo kwa wenzetu zinaponya, lakini za kwetu wanakufa watu wetu. Hii ni tafsiri ya kwamba si kila inayoitwa dawa ndani ina udawa. Hiyo message sent and delivered. Nadhani mmeelewa. Sisi hatutengenezi wazalishaji. Elimu yetu haitengenezi wazalishaji, inatengeneza watumiaji wa vitu vilivyotengenezwa na wazungu, inatengeneza walaji wa vinavyozalishwa na wapambanaji. Narudia kukwambia, ofisi hizo, ofisi unazoziona huko, ofisi zote, raia wa kawaida anavyoziangalia anaona ofisi za mashetani, anakumbuka majeraha, anakumbuka ukwamishaji, anakumbuka vizuizi alivyovipata alipokuwa anatafuta kufanikisha jambo fulani. Ofisi hizi usijaribu kutaka kufanya lolote. Wamefika wa usalama mahali pa kazi, wamefika watu wa fire, wamefika watu wa TRA, fika watu wa jiji, fika watu wa taka. Hapa eneo la Isheshe hili kuna sheria ambayo imetengeneza ulaji, lakini ni ya kikatili kweli kweli, na sijui na mbele. Yaani unaambiwa takataka hata kama ni mgahawa zinazalishwa, mtunza hapo hapo nje mpaka baada ya wiki moja ndio gari litapita kuja kuchukua. Marufuku kutupa takataka kwenye dampo. Mtu yuko jirani na dampo, lakini marufuku kutupa. Migawa miinzi utakuta imetapakaa hapo harufu, lakini hiyo ni kwa mujibu wa sheria, taratibu, kanuni na miongozo. Usilalamike, ukilalamika unafinywa. Mimi hapa nimeshakuwa na uadui kila kona, yani hapa nipo naishi hapa, kupata hata barua ya kuweza kuidhinisha chochote kwa mtendaji, hiyo barua ajua Mungu kwa hapa mimi nipo hapa, jera tu ndo inaningoja. Sasa mtendaji anasema anatekeleza anayoagizwa, anatekeleza anayoagizwa na wakuu. Huyo ndiye ambaye nadhani aliagizwa kwamba kosa alilo nalo Mbarikiwa hata mwanaye kuzikwa kwenye makaburi ya umma hatakiwi, hatakiwi, hatakiwi. Na yuko yani kosa la Mbarikiwa la kuabudu, kuachisha watu bangi, kuachisha watu ulevi, kuomba Mungu.
Ni kubwa kuliko muuaji yoyote, ni kubwa kuliko jambazi wa aina yoyote. Sasa yote haya ni ili wawe huru kutunga tunga vyote wanavyotaka, wakiamua kutoza mikodi ya takataka kila chumba, sio kila kaya, kila chumba wanachokiona kinatozwa na hakuna kwa kuwashtaki. Hiyo ni kwa mujibu wa sheria, taratibu, miongozo na kanuni. Mimi niwaambie, ofisi hizi ambazo tunaziona huko sio za uzalishaji, ni ofisi za ukwamishaji, ofisi za ulaji. Ni midomo tu, mistori ya kina Diamond, mistori ya zinaa ya mpira na kuzungusha watu, njoo kesho, njoo kesho, njoo kesho. Mkuu hayupo, meneja hayupo, bosi hayupo, au hujamalizia hapo, hujaweka koma hapa, kaandike upya, kafanya hivi, kaandike barua, mwisho wa mwezi anaenda kukinga mshahara kwa kazi nzuri ya kuharibu, kuzuia, kukwamisha, anapokea mshahara. Lakini kwa vyote vile ofisi hizi zipo kulinda ulaji wa wakubwa wao, viongozi wao na maslahi ya wakubwa wao, kwa sababu kila unalowahoji hili sasa, mbona jamani, mimi nafanya ni jema tu, anasema kwa mujibu wa sheria, taratibu na ndo tulivyoagizwa, kwa tulivyopangiwa. Jamani, hao waliopanga ni akina nani hao ambao wanapata? Ndo tulivyoagizwa. Barikiwa. Hapa ndo ulipo ugali wetu baba. Tumesha kujua unalosema ni jema, unalofanya ni jema, lakini sasa nikifanya hilo unalotaka, kazi haipo hapa. Ili unalofanya nafaidika nalo nani? Kwa vyovyote vile ofisi zetu zipo kwa ajili ya kulinda maslahi. Nawe kuongea na mkuu wa wilaya mmoja akasema, mtu wa Mungu, wewe ili unalo, wewe ndio uko wilayani huko na OCD mmoja, nyie ndio mko hapa, mnafahamu kabisa maisha yangu. Nyie mmetuma watu, wamekuja location, wamekuja pale nilipo, wanafahamu kabisa kwamba mimi nasaidia jamii. Kwa nini msitoe mapendekezo hayo kwa wakubwa wenu? Hey, huko acha huko. Usalama wa kazi zetu unategemea sisi kutekeleza watakayotuambia tutekeleze. Ndio maana nasema ofisi zenu nyie. Hapo nasema OCD sio OCD tu, alikuwa ni nani fulani hivi. Kuna OCD mmoja ambaye sijajua hata hatima yake. Sijajua rafiki yangu yule mtu wa Mungu alipoambiwa huyu afungiwe, akaanza kakosa nini? Afungiwe, kakosa nini? Afungiwe, asema hapana, hapana, sio hivyo, sio hivyo. OCD mmoja, sitaki kutaja jina lake, sitaki kujua yuko wapi, kilimkuta nini, anaendelea na nini, kapandishwa, kashushwa. Huyo ndo mmoja watu walionikiingia kifua hadharani wazi wazi, akahoji kakosa nini? Lakini baadhi sema tumeshajua, sio huna kosa, tunajua huna kosa, ila tumeambiwa tutekeleze. Ofisi zilizopo zipo kwa ajili ya kutekeleza matakwa ya walio juu, matakwa, kulinda ulaji. Sawa, kwa vyote vile hata kuna asali zinatembea zinakuja kama zimekuja huku zinachakachuliwa, wahusika kule wanakuwa na chao, ndio maana na wewe huku. Ndio maana kwa kipande kikubwa hakuna ofisi nje ya ofisi mbili zinazohusiana na majeshi ambazo ndio wizara zingebaki hizo mbili kwa kuanzia, zinazohusiana na majeshi na zinazohusiana na afya, ndio ofisi pekee ambazo raia wanakuwa na matumaini, kwa sababu uende TRA ni wanadamu wanaona ni mashetani, kwa sababu kwanza unakusanya kodi katika mazingira ambayo hujakuwa chanzo na sababu ya mtu huyo kufika alipofika.
Mbili, unakusanya kodi zinazoenda kutumika na watu ambao hawajahusika kwenye uzalishaji, wakilipana mishahara, wakilipana posho, wakilipana naiti, wakilipana safari, wakilipana vikao. Inauma sana, inauma sana sana sana. Hakuna ofisi. Mimi ninachojua kama ma TRA haya yangekuwa mipakani kulipisha vitu tena, mimi kwa falsafa yangu itakiwa kulipisha vitu vinavyotoka nje, kulipisha vitu vinavyotoka nje. Hapo ndo mungekusanya taifa lenyewe, mnalifanya ni taifa la wageni kuja kununua vitu hapo. Kwa huyu anayetoka nje, huyu anaye huko ndo wakaliage na bei, sisi vitoke China viingie free, hata kama ni tozo kwa ajili ya bandari yetu na ukarabati, ingekuwa hata 1%. 1% tu, moja moja moja, 1%. Hapo hakuna vingine takataka zingine. Ingekuwa 1% ya faida inayoweza kupata mtu. Faida inaweza kupata mtu, au hata tufanye ya bidhaa iwe hata 1%. Kwanza tungekusanya mapato mengi zaidi, kwa sababu vitu vingi vingeingia. Lakini kwa wanaotoka, wanaotoa hivyo vitu nje, na kama kila mtu ajira zimefutwa, kila mtu anafanya kazi, kila mtu amekuwa kwanza kuwa mzalendo ni automatically, kwa sababu hata usio mzalendo, viibiwe viibiwavyo, bado nchi itaneemeka. Hawa ma TRA hawakuwa wa kuzunguka humu tu, tuwe nao humu humu. Umeanzisha kamradi kidogo, ameshafika, hata mtaji una, ameshaona tu chumba, ameshafika. Hizi ni ofisi za kukera watu. Zingekuwa mipakani humo, hapo ndo muweke mipaka, ikiwezekana tujenge fence mipaka, unahakikisha hakuna anayeweza kurusha kitu au kutorosha kila kinachopita. Nao mpaka si unajengwa mpakani kabisa, unajengwa pembeni, afu ili hata akirusha kikiokotwa tu alivyorusha ameshaingia hasara chote, umesizi chote. Haujengi mpakani kabisa. Inakuwekwa eneo linabaki eneo la kwenu, sio la Umoja wa Mataifa. Na kuwekwa la kwenu ambalo akirusha tu kitu ukamkuta mtu pale, chochote alicho nacho kinatajwa ulikuwa unakitorosha, kinatajwa ulikuwa unakitorosha. Hiyo tunge hizi nchi, vitu vitoke nje viingie free, vinavyotoka ndivyo vitozwe, kiwe chakula kitozwe, wakaumiage wa nje. Wote turudi twende kulima, kazi ambayo Mungu alimpa Adam. Wote tulime, kila maeneo yalimwe, maji yasambazwe kila mahala, visima vichimbwe kila mahala, tulime, tufuge, waje watu kujumua vitu masoko ambayo hata tusipojenga kwa hela za nchi wanajenga wafanyabiashara wenyewe. Tunawawekea tu kwamba jenga kitu cha aina hii, eneo hili tutakuwa tunauza hiki. Nchi nzima inatawanywa sehemu za kuuzia vitu, sehemu za kutengenezea vitu. Tuondoe ofisi zote za kukera na kera na hizi. Niwaambie jambo moja lingine kubwa ni kwamba mkiogopa uholela au kufa, hamwezi mkavumbua kitu. Sasa sisi hapa kitokea mtu akavumbua kitu fulani, wameshafika mahali pa kazi, wameshafika TRA, wameshafika fire, wameshafika nini, wameshafika. Akitaka kufanya kuanzisha ka shule, hapana, shule ile mbona iko hivyo hivyo, hapana, ya yule achana nayo. Unaenda kukadiriwa, jamani, mbona wengine wanatoa 300,000 pale pale, si mimi la 1.5 milioni. Haya ya mtu mwingine achana nayo. Yaani nacho sheria, taratibu, miongozo na viofisi vipo kwa ajili ya kuzuia asiwepo mwenye haki. Wote tutoe rushwa ili tu survive. Wekeni wazi sasa hiyo mikodi yenu, wekeni wazi iwe inasomwa, nani katoa nini, nani katoa nini, container hiyo imeingia, kalipia shilingi ngapi, duka hili viwepo, mtu hao anavisoma na anavitrack, vipo mnaita visheria. Mtu akiibiwa simu mpaka akatafute askari. Kwa nini mtu akitafuta mwenyewe watajichukulia sheria mkononi? Mwizi anapokamatwa nyumbani, anapokamatwa kokote, Wanakamata ni maaskari tu, hawakamati mtu amemwona aliyemwibia akamkamata, amkamati yeye mwenyewe. Ni sheria za unyonyaji, za ukwamishaji mmewekewa na miungu yenu mnayoita wazungu. Mwafrika utakaye kuja kuikomboa Afrika. Okay, wengine sisi hata nikitangaza urais nashangaa, mnashtuka na kushtuka. Mbarikiwa, msijitokeze wengi wa kugombea, tutashindwa kuwatoa hawa. Sema, oh, kumbe na mimi nawatisha. Na mimi nawatisha. La saba ya Majombo Primary School, kumbe nawatisha eh. Okay, mimi sio lazima itokee kwa sababu vinginevyo Mungu atokee kuja kunipa jibu la kueleweka kuhusiana na mwanangu. Siwezi kuwa na urahisi ambao mtoto wangu hayupo kwenye mazingira yale. Hapana, nafahamu Mungu anaweza kunifariji kuliko nilivyokuwa nimetarajia. Nafahamu, na wimbo huo uko njiani unatoka, nafahamu, lakini sina hamu ya kuwepo duniani kama kitendawili. Wengi mnafiwa, mimi nimefiwa, lakini naamini mi tofauti na huko mnako kukubali kirahisi yametokea. Mimi kwangu hapana, hayajaisha, hayajafika mwisho. Kwa hiyo haya naongea hasa kwa ajili ya mtakaobaki, kwa sababu ikiwa hamtafanyia kazi haya ninayoongea, wengi mtajiua, wengi mtaua kwa sababu ya mambo mtakayofanyiziwa kwa mujibu wa sheria, taratibu na miongozo. Msiogope. Hawa wanaovumbua magari, wanaovumbua ndege wanakufa sana. Sisi ukivumbua tu umeme wamefika. Watu wetu watakufa, utaleta madhara. Umevumbua helikopta, hakuna. Si aruke nayo mwenyewe, ametaka kuruka, agize familia yake. Jamani, nikifa mmeona nilipoishia hapa, mtaendeleza hapa. Agize rafiki zake na ndugu zake. Wenzetu magari haya, ndege hizi, vitu kadha wa kadha wanapovijaribu wanakufa sana. Ndipo baadaye kinakuja kutokea. Hata midawa anapoijaribu wanakufa sana, ndipo kitu kinakuja kutokea. Ukiogopa uholela, ndio maana Limagu lilifika mahali akasema machinga tandikeni popote, kwa sababu tukisema sasa tupange mji uwe safi, watu mna njaa, huo ni ukatili. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo unawapangia walaji wanavyo wenyewe wapite kwenye barabara zimenyoka ziko safi. Sema hizi vitajipanga vyenyewe, tuboreshe uwezo wa watu wetu, vitu vipatikane. Kazi ya machinga ni kurahisisha upatikanaji wa vitu ambavyo mgeni yoyote akija hawezi kuvikuta vilipo, ataviona kirahisi anavyopita njiani kwenye kwenda kwenye shughuli zingine zozote. Ndo kazi ya machinga, ndo kazi ya machinga. Kama na usomi wenu hamjui, ndo umuhimu, thamani, maana ya machinga. Yeye ni kuvichanganya vitu katika maeneo ambayo, kwa hiyo mtu akishajua kile kitu, ala, kumbe kimo nchini hiki, anaanza kulisaka duka, anaweza akalipata kirahisi, ama anapata kile kitu, anamaliza shida yake, anaendelea na majukumu mengine. Hiyo ndo kazi na maana ya machinga ambayo sasa mmeweka kwenye wakati mgumu kweli kweli, mpaka mfike 2024 25 ndo mtaanza serikali sikivu, serikali sikivu, tumeruhusu machinga. Sasa mnawaza uchaguzi tu, amwazi ukombozi. Ni kweli mtu hawezi kujali ukifanya mema, kwa sababu Magufuli yako wapi? Nilishangaa sana wakati wa kampeni za mwaka 2020 nikakuta kuna watu hata wanasikiliza mtu aliyetoka huko anatukana tukana tu matusi. Wanamsikiliza, nikasema huyu si alikuwa apuzwe huyu. Nakuta wanadamu hawathamini jema analokuwa amefanya mtu, wanathamini mikelele anayobwatuka mtu, ufundi wa kusema. Kwa sababu kazi ya kinachoitwa elimu, ukijua sheria, ukijua maelimu, elimu, yani ni kuwa mzuri wa kutoa mipropaganda ajabu. Wewe ulishawahi kuwa mbunge, ulifanya nini? Ulifanya nini? Hela zote ziliishia tu kwenye mdomo, hakuna cha maana ambavyo ni alama za kwamba nilifanya. Nenda kwa Magufuli kabla hajawa rais, kaangalie barabara, kaangalie barabara, kaangalie alichokuwa anawazia watu wake kabla hajawa rais, alivyokuwa na fight. Kuna kuwa na alama mdomo tu pepe pepe. Ni kweli watu hawawezi kuthamini wewe unaofanya, lakini unakuwa umetimiza wajibu wa binadamu duniani. Wabunge mnapiga makelele tu, mara Mawaziri mnamwangusha rais. Rais anafanya kazi nzuri. Rais atafanyaje kazi nzuri bila kutumia wateule wake? Yeye anafanyaje kazi nzuri? Anaenda kulima, anafanya biashara, anafanya kazi nzuri wapi? Ongeeni tu ukweli na uwazi. Rais ndiye anayewafuga mawaziri wafanye hivyo. Rais ndiye pengine anapendezwa na mawaziri, kwa sababu hamkuona utaratibu wa Magufuli. Kama waziri amelalamikiwa, anakosea 1 2 3, ikishajulikana kweli amekosea kihakiki, anatumbua. Akijua alisingiziwa, aliundiwa zengwe, anarudisha. Mimi naongea hapa, najua haya ndio aliyopelekea sana niliyopata, lakini ukweli ni kwamba ni wanafiki. Ili wafikie wabunge, na nyie ni ulaji tu, na nyie mko huko kula tu, hakuna ukombozi mnaofikiria. Kulaumu mawaziri alafu mnamtenganisha na rais. Rais anafanya kazi nzuri, rais anafanya kazi nzuri, wa mawaziri wake na wateule wake wa kwa mikoa kwa wilaya ndio wanaomkwamisha. Sema hayo anayomkwamisha, mwambie rais, wewe si uko karibu, uko wengi, mko chama hicho hicho kimoja. Si mwambie ni rais, huyu anakwamisha jambo 1 2 3. Rais akupe majibu, hajakwamisha hilo jambo, nimemtuma kwa 1 2 3, au rais amuondoe. Imeweka mifumo ya unafiki tu, mifumo ya ulaji tu. Ni ulaji tu, ni makelele tu hivyo mnavyopiga hapo. Makelele tu. Unasifia rais, unamtenganisha na waziri wake. Ukisifia rais, sifia na mawaziri wake. Sifia na wakuu wa mikoa wake. Sifia na wote wateule wake kwa ujumla wake. Sifia. Kama huyu anafanya vibaya, mwambie rais, huyu anafanya vibaya. Akimuondoa, msifie rais kwamba rais anafanya kazi nzuri. Amemwacha, unajuaje ndo anavyotaka rais? Unajuaje? Ndio maana watu wanasemaga urais, kuwa kiongozi ni kuwa tayari kuyatoa maisha yako kwa ajili ya wengi, sio kuyaponya maisha yako kwa ajili ya wachache. Lazima ujikane. Amekubali kuwa rais, mwambieni ukweli, mwambieni uwazi, ndio ubinadamu. Vinginevyo acha kishajua kwamba ni hatari kutumbua na kuweka, ni hatari kusimamia watu wafanye wanachotaka watu. Achane nayo, mwambieni tu kama unajua ni hatari kusimamia watu wafanye wanachotaka watu, achana tu na hiyo shughuli. Afrika tutafute njia ya kuja kujitoa. Tutafute njia ya kuja kujitoa kwenye uchungu huu. Mimi nawaambia haya ninayosema, wale design ya kina Hamza, wale ambao unafika mahala anachukua tu bunduki anaanza kupiga risasi polisi. Kwa vyo vyote vile yule Hamza kuna namna aliumizwa. Kuna namna aliumizwa. Huwa naangalia na kijana mmoja aliongea, naangalia hii namna iliyotokea kwenye maisha yangu. Unasema kama Mungu hakuweka ubinadamu wa aina hii nilio nayo, nye watu, hata ungemweka gerezani mtu aina hiyo, anamvizia askari yoyote, anamvizia mfungwa yoyote, anasema nife na wewe. Zaidi ya yote mtamweka kwenye mateso ambayo mtahakikisha mumemuua huyo mtu. Hivi tusipovifanyia kazi hivi, mtakuja kuzalisha watu. Sio hivi mnavyoona watu wanauana huko, wanauana, wanauana. Itakuja kutokea watu wanauana kuliko hivi mnavyoona. Na wazungu kwao ni furaha sana hii. Ndio maana hata kwao Afrika inapigwa kweli kweli na uwawa kweli kweli. Kwao wanaiua, kwetu huku tunauana, wenyewe wanahesabu tumepunguza mingapi. Hamtakuja kufurahia cheo chochote mnachokuwa nacho, hamtakuja kufurahia, na hali inazidi kuharibika. Alimadamu mimi nasema haya, mnanitolea macho. Wenye kufikiri nifinywe, mnafikiri nifinywe, finyeni, finyeni hivyo mtakao finya. Niishi hapa, tarudi kufafanua na kuhusi uliyefika mwisho. Tuma ujumbe huu kwenye magrupu hata wasiposikiza. Sitafuti viewers hapa. Huwezi ukatafuta viewers kwenye kifo. Huwezi ukatafuta viewers. Yaani sina kazi na fedha zenye damu. Hapa nilipo navuja damu.
ya moyo, navuja damu ya macho kwa sababu ya kupigania ubinadamu na wanadamu. Nimepoteza mwanangu, navuja damu. Unaweza ukasema natafuta. Mimi nikwambia hata hicho unachoita urais sina kazi nacho. Urais una kazi, nikipata suluhisho na jibu. Imekuwaje Mungu, hata kama niokoe Afrika, niokoe Tanzania, niokoe kwa maumivu haya ya kupoteza mwanangu. No, Mungu pengine afafanue kwa sura nyingine. Lakini hivi mimi hata wala sina shida na hicho nachoita urais. Yaani nimesema tu kwa sababu kuna watu nataka kuamshe wajue, kama na wara saba Mbarikiwa anafikiria kufanya, basi na sisi tufanye. Pengine umu watatokea na waliona moyo wa ukombozi wa dhati. Nitawarudia siku nyingine, nitafafanua siku nyingine nikipata neema ya kuwa hai na kuwa salama. Ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani. Anasema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, kwa kuwa Bwana yu karibu kuja. Heri mtu yule atakayefiwa, atakayeteswa, atakayekufa, atakayefungwa, ama afaaye katika Bwana tangu sasa apate kupumzika baada ya taabu zake. Tazama, Bwana yu karibu kuja. Hii ni
Hata kama nitasifiwa kwamba ni mwanaume, kwamba ni mpambanaji,
Hayakuwa ni mapenzi yangu kupita kwenye eneo hili.
yani yakiishia hivi,
Hayakuwa ni malengo yangu kupita kwenye eneo hili.
hayakuwa ni malengo yangu, takuwa ni ajabu sana kwangu,
Hayakuwa ni malengo yangu kupita kwenye eneo hili.
takuwa ni ajabu sana kwangu. Aya. Hata hivyo najua dakika 90 hazijaisha, na mchezo bado ni mgumu pande zote, lolote laweza kufanyika, ila kiwa mchezo utaisha hivi, nasema hayakuwa ni mapenzi yangu kuwemo duniani na kuyaacha mambo hivi.
Hayakuwa ni mapenzi yangu kupita kwenye eneo hili. Hayakuwa ni mapenzi yangu kupita kwenye eneo hili. Hayakuwa ni malengo yangu kupita